Mwakilishi wa wodi ya Embomos Robert Serbai anaitaka idara ya usalama kuungana na wananchi ili kuimarisha uhusiano kati ya raia na maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Mogogosiek.
Hii ni baada ya malumbano kuibuka kati ya wahudumu wa bodaboda na wahudumu wa matatu ambao wanadai kwamba wanahangaishwa na maafisa hao. Aidha, malalamishi mbalimbali yalitolewa na wananchi kuhusiana na kituo hicho kama anavyotueleza mwanahabari wetu Martin Kosgei.
Naam, asante sana. Kutokana na utovu wa usalama ambao umeendelea kushuhudiwa katika maeneo ya Mogogosiek katika kaunti ya Bomet, ambapo wakazi katika eneo hilo wanalalamikia idara ya usalama wakidai kwamba wizi pamoja na yale machafuko ambayo yanatokea hasa husababishwa na maafisa wa polisi. Ili tupate mbivu na mbichi, tunaungana naye mwakilishi wa wadi kutoka maeneo ya Embomos anayefahamika kama Robert Serbai. Asante sana kwa kuungana nasi. Hebu tuambie kwa ufupi unaitwa nani, alafu tuelezee tatizo ambayo mko nao katika maeneo ya Mogogosiek ni gani?
Kwanza ningependa kushukuru. Kwa majina naitwa Robert Serbai, ni mwakilishi wa Embomos Ward na nimekuwa katika siasani kwa muda mwingi, na ningependa kusema kwamba yale ambayo yametokea katika Konoin Sub County na yale pia yametokea katika sub county zingine ambazo ni majirani ya Konoin ni hali ya utofu wa usalama, na utofu huu unatokana na polisi wenyewe, lakini sio raia. Ningependa kusema ya kwamba Waziri Matiang'i and the person whom I'm so much interested to address is not actually the police force. I just want to address Matiang'i himself, that the kind of orders that he gave, I don't know whether it was actually to benefit the police or it was actually for the benefit of citizens of this country. Because now the police are just taking advantage of some documents that the boda boda riders doesn't have. For example, insurance, riding licenses and whatever. Now the police are actually collecting a lot of money, not on behalf of the government, but they're just collecting the money just to pocket the same money.
Katika hali ya usalama ni kwamba katika maeneo ya Mogogosiek sio mbali sana na katika eneo la Litein ambapo machafuko na mauaji yamekuwa yakishuhudiwa kutoka maeneo haya. Sasa kibarua ni kwa maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba hali ya wananchi imeimarishwa na usalama umedumishwa kutoka maeneo hayo. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei.